Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Rais wa TLS Boniface Mwabukusi kupitia mtandao wa Twitter ameamua kujibu kwa kauli ambayo inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii ambayo inasema anayekwambia kinukishe yeye yupo Ulaya. Leo alikuwa na mahojiano pale Clouds TV. Clouds TV wameamua kuchapisha baadhi ya maneno ya Boniface Mwabukusi yaliyokuwa nasomeka, anayekwambia kinukishe yeye yupo Ulaya. Nataka ninukuu kile ambacho ameandika Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter kuhusu kauli hii ambayo alizungumza pale Clouds TV. Na nukuu hichi ambacho ameandika Boniface Mwabukusi: puuzeni ujinga huu na watambua na kuwaunga mkono wanaharakati wote wa ndani na nje ya nchi ambao hawajihusishi na kutushambulia sisi tunaofanya kadri ya uwezo na mazingira yetu. Nimezungumzia kwa kina na kwa wazi kuhusu wale wanaobeza jitihada zangu au kwamba toka niwe rais wa TLS nimekuwa compromised na kueleza kwa uwazi kwamba mimi jina langu ni halisi. Pili, mimi najulikana na ninapofanya kazi na anwani ya makazi yangu. Nimeeleza pia kwamba mimi nimejitahidi kutekeleza wajibu wangu na mara zote nimewasilisha changamoto za wananchi mbele ya Mheshimiwa Rais bila hofu wala woga. Nimekemea utekaji na kuandaa kongamano la rai nchi nzima. Nimekemea dhuluma na ukiukaji wa haki za binadamu, haki za binadamu na haki za wananchi kutokupewa dhamana. Nimekemea kwa uwazi dhidi ya dhuluma za Tundu Antipas Lissu. Nimekemea kwa uwazi kuhusu changamoto za uchaguzi na uonevu dhidi ya Chadema. Nimehoji kabisa kwamba wengi wanaonishambulia mtandaoni kwamba mimi ni dhaifu na ni mwoga wako nje ya nchi na wamejificha utambulisho wao si halisi na kujiita majina bandia, lakini wanasema mimi nimelegea, sikinukishi, lakini wao wanaogopa kabisa hata kujulikana majina yao. Ujasiri wao ni upi? Mimi siwezi kubeza mtu kwa sababu yuko nje ya nchi na au ndani ya nchi ambaye hafichi utambulisho wake na anaeleza anachokiamini. Tena wengi wao ambao utambulisho wao uko wazi wala hawatushambulii sisi, hawatushambulii sisi tunaojitahidi kutekeleza tunaloweza. Mara nyingi wanatutia moyo. Andiko hili kwa namna lilivyowekwa haliwakilishi ujumla wa mazungumzo yangu, bali yamewekea kimkakati kwa nia ovu ya kutaka kufubaza na kuonesha kuwa mimi ninadhihaki kila mtu. Hoja yangu ilikuwa wazi na ilieleweka. Mahojiano yalikuwa live na kwa mtiririko. Sio sahihi mtu kukata kipande kwa namna hii. Tuendelee kupambana, tusikubali kuyumbishwa na propaganda, hasa za wale wanaovaa na kuonekana kama wakwetu, kumbe wana uharibifu ni wengi sana. Mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika Boniface Mwabukusi. Lakini Boniface Mwabukusi kufupi hapa ameweza kulaumu chombo cha habari cha Clouds kwa kuweka kipande cha mazungumzo tu ambayo wameweza kuzungumza pale Clouds TV pamoja na FM. Nataka nisome maoni ya watu wachache hapa nione wana maoni gani kwa hichi ambacho amezungumza Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter au ameandika Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter. Bila kupoteza muda wa kwanza, naitwa God Bless Lema anasema usivunjike moyo, hii kazi ni wito mkuu, jipe moyo mkuu, unaendelea, endelea na wajibu wako. Lakini nchi yangu anasema kaka, binafsi niko nchini na ninaona unavyopambana na hawa adhumilanti katika nchi hii. Kwa sasa wamevunjika mavazi ya wanahaki, kumbe wamejivika mavazi ya wanahaki, kumbe ni wanagiza na wala watupu. Lakini Mkole anasema umezidi mno kujieleza chifu, una place na thedi nyingi kuliko uwajibikaji wako. Utekelezaji wako haufanywi kwa maneno, lakini kwa vitendo. Lakini Big Boy anasema sasa umewachukulia hatua gani ya kisheria? Umekubali kauli zao zibagazwe?